Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, jamaa zangu ambao mnanifuatilia katika mitandao kwa ajili ya kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusu imani ya kumwamini Mungu pekee bila kumshirikisha yeye na chochote kile. Kuna klipu moja inaenea katika mitandao. Bwana mmoja anajiita Sharifu Abdallah amechukua video zetu ambayo nimehusika mimi na Sheikh Abdallah Masawe katika msikiti ambao unaongozwa na Sheikh Nurdin Kishki vetenari, membari ya vetenari. Amechukua video hiyo kipande kifupi, alafu ameweka namba zake na maelezo mbele anatoa mwenyewe kwamba atafutwe, kwamba wenye shida mbalimbali na kadha wa kadha. Nimeamua kusema hivi kwa sababu nimeshauriwa niseme ili kukanusha hicho kinachoendelea, hatuhusiki nacho. Huyu bwana kaamua kuchukua video yetu ili mradi atumike, anatumika na maadui zetu ambao kazi yao ni kutuchafua, ili watu wachukue namba wampigie, wakafanyiwe ya kufanyiwa huko, ionekane tumehusika mimi au Sheikh Abdullahi Masawe ama Sheikh Nurdin Kishki, kwa kuwa membari ya veterinari ndiyo iliyohusika. Kwa hivyo nikwambieni ndugu zangu, huyu jamaa ni tapeli kama matapeli wengine. Lengo letu sisi za kuvaa mapanga na vitu vingine ni kuelimisha watu waepukane na uganga wa kishirikina, uganga wa kitapeli. Lakini yeye na jamaa na kundi lake wameamua kutumia video hiyo kuandika namba za simu ili wapigiwe simu wakatapeli watu, baadaye ionekane ni sisi tumehusika. Tunasema kwamba epukaneni na video hiyo, ipuuzeni, achaneni nayo, na kuleteni mfano wa hiyo video kwa watu ambao hamjaiona, na wale ambao mmeiona basi huu ndio uthibitisho wa kauli yetu kutoka mdomoni, na nimepata ushauri kutoka kwa Shekhe mwenyewe Sheikh Nurdin Kishki tuizungumzie hii. Lakini pamoja na hayo, taarifa tayari tumeshaipeleka katika vyombo vya usalama, atafuatiliwa na insha Allah hukumu yake itasimama, na kwa kadiri ya kile ambacho anakihitaji kukifanya, basi serikali itamhudumia ama itamshughulikia kwa hayo ambayo ameyaandaa. Hii ni taarifa fupi, naomba ukipata video hii, naomba tafadhali wasambazie wengine, ili mradi huyu mchafuzi akose nafasi na sisi tubaki kuwa salama na watu wabaya na maadui zetu ambao wanapigana kwa ajili ya sisi kututeremsha ama kututengenezea longolongo ambazo zitakuwa hazimo katika dini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wengine hawaamini. Naomba kibuyu nishikie. Shika vizuri usiche. Sawa, wewe shika. Si damu ya mtu tu. Wengine wanaweza kusema lile panga bana halijaingia. Inawezekana vipi mtu panga liingie? Jamani, ile panga limeingia.
Tuliweza kukufata kwenye muhadhara na tukakosa nafasi ya kuweza kufanya interview na wewe. Yote ni kwa sababu tu ulikuwa hauna muda na watu walikuwa ni wengi. Sasa leo tumeweza kufata hapa nyumbani, na kitu kikubwa nataka tujue tu aina ya nguvu ulizonazo.
Naitwa Dr. Sharifu Abdalla, ni bingwa wa kutibu matatizo ya ngiri, matumbo kwa wanawake, matatizo ya ujauzito, nguvu za kiume, kufanya upandishwe cheo kazini, kuongezewa mshahara kazini, ushinde kesi au mahakamani wakufutie kesi kabisa, kukuwekea kinga katika mwili wako.
Naitwa Jafar bin Abdurrahmani na ndiyo mwenye hiyo video niliyopigwa panga kichwani. Sihusiki na huyo mwenye namba inayopita hapo mbele.